Nilikwambiaje? Eh? Kila unachokiongea kwani unisikilize mwanamke? Kwani unisikii pumbavu wewe? Kwani unisikii? Eh? Wewe nishakwambiaje mimi? Nishakwambia kila kitu ninachokuelekeza hutaki kunisikiliza. Kwani wewe mwanamke? Eh? Wewe ndio umenioa mimi, si ndio? Hmm? Wewe ndio umenioa mimi? Na humu ndani nani mwanaume? Eh? Wewe ndio mwanaume? Wewe ndio umenioa mimi? Kila ninachokiongea mimi wewe unisikilize, mwanamke gani wewe? Najuta kwa nini hata nimekuoa, mshenzi mkubwa wewe.
Mama. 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 Mama.
We, kaa kimya. Haina haja kumlilia mshenzi mkubwa huyu. Mamako ni mshenzi mpuzi kabisa huyu. Unamlilia nini? Tena.
Mzee Mbogo, ushaua tayari.
Ha?
Umeua. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, amka basi mke wangu. Amka mke wangu.
Nisamehe sana mke wangu, sikukuwa kwa kutarajia, ni bahati mbaya tu. Sijui mwanangu Mona Lisa ipo katika hali gani. Nimekumisi sana mwanangu.
Hi Daddy.
Hey my daughter.
Daddy, mbona kama upo sawa?
No, mimi niko sawa mwanangu.
Sijakuzoea hivyo unajua. Yaani naona kabisa upo kama una huzuni.
Hapana mwanangu, majukumu tu ya kazi, si unajua. Ila mimi niko sawa kabisa.
Sawa, pia pole na kazi.
Asante mwanangu.
Sasa nimekuja kukuinua twende kule tukale. Unajua kule mezani wote tupo, wewe peke yako ndo umekaa huko.
Mwanangu, tangulia nenda ukale. Mimi nakuja ya. Usijali sana mwanangu.
I'm waiting for you.
Yeah.
Namchukia sana baba yangu. Yeye ndo sababu ya mimi kuwa hivi.
Alimuua mama yangu kipindi bado mimi nikiwa mdogo. Alifanya niishi maisha magumu sana. Niliteseka. Shangazi yangu alinitesa sana. Lakini kuna siku shangazi alinifungukia.
We Monalisa wewe. Laiti ungekuwa unajua kama baba yako yuko hai na yuko mjini anakula mali, usingekuwa unanisumbua namna hii. Pumbavu wewe.
Na hapo ndo nilipopata akili ya kutoroka na kuja mjini. Namchukia sana Mshua.
We Bladi, we bonge la faida sana. Usichokijua kuna madingi, kuna muda anajambia jangwani sana, alafu kuna madingi wengine kuna muda anajambia Msimbazi. Kwa hiyo maana mawazo yako mpaka sasa hivi ni nini? Kumtafuta dingi wako muone au ni kulipa kisasi?
Yote kwa pamoja, yaani ama zake ama zangu.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Watoto wamekuja kuita kuhusu chakula. Kwa nini bado umeendelea kubaki kuwa hapa? Yaani kwa nini unafanya vitu ambavyo inatakiwa mimi niendelee kuonekana ni muongeaji humu ndani? Nionekane ni mkorofi. Hivi unataka kuniambia katika hili mimi nina makosa? Kwani tutenge chakula mezani, nikae na watoto tukusubiri wewe? Chakula kinapoa, tumekaa tunakusubiri wewe. Alafu angalia kitu tunachokifanya. Kuna kazi gani ya msingi ambayo unaifanya wewe hapa hata ushindwe kuja mezani kwenye chakula?
Mke wangu, Nishasema nyinyi anzeni kula, mimi nakuja eh? Hapo shida iko wapi mke wangu?
Ala, kwako hamna shida. Mimi kwenda kukaa mezani kula chakula na watoto, baba yao yuko sebleni, ni sawa, hakuna shida. Hiyo ni upande wako. Lakini upande wangu mimi sio sawa kabisa. Nani, kwa nini mnataka kunivika makosa kila siku? Kwa nini mnataka nionekane mimi nakosea? Yani kwenye makosa mnivike makosa, hamna makosa mnataka kunipa makosa. Kwa nini?
Mke wangu, sidhani kama kuna ubaya mke wangu. Tangulia nyie kuleni, mimi nakuja. Mbona vitu vidogo? Usitaki mambo yawe mengi mke wangu.
Stori ya Monalisa haina tofauti na stori yangu, kwa sababu mimi mamangu ndo aliyemuua babangu. Mamangu alikuwa na mdomo sana, alikuwa anamgombeza kila siku babangu Haleti hela ya matumizi nyumbani. Hali ya kuwa kila siku babangu akienda kazini anamwachia mamangu hela ya matumizi. Ndio siku moja babangu alipokuwa anaenda kazini asubuhi, mamangu alianza maneno. Ndio alipogombana, mamangu alimpiga babangu na nyundo kichwani. Na baada ya kumwaisha babangu hospitalini, alifarikia njiani. Na baada ya hapo mamangu alifungwa kifungo cha maisha. Maisha yangu yalikuwa magumu sana. Ndipo nilipokutana na Monalisa, aliponielezea stori yake, ndio nikaamua kumsaidia, maana stori yake ni kama stori yangu. Na hata hii kazi ninayoifanya sasa hivi siifanyi kwa kupenda. Nauza mwili wangu kwa sababu ya ugumu wa maisha, ili tupate pesa ya kukidhi mahitaji yetu sisi wenyewe.
Huwa ni mafaita sana. Ile mimi nakubali kinoma sana. Na ndio maana muda mwingi wanakuja hapa mageto kwa sababu kuna vitu ambavyo navipata ambavyo siwezi kupata sehemu yoyote ile. Naomba unisikilize. Wewe endelea kupambana. Mimi naamini ipo siku dingi utamkamata tu yani. Hii dawa ndogo sana, sio Marekani hapa.
Dua mwanangu.
Hapana. Unanikosea, unanikosea na nitabaki kusema kwamba unanikosea. Hakuna kitu ambacho mimi sikipendi kama niongee kitu nisieleweke. Kama tumeamua kuweka chakula mezani tunakula kama familia, tunakula wote kama familia. Hivi kuna maana gani ya familia kama mimi naweza kukaa mezani nikala chakula na watoto, wewe umekaa hapa? Hiyo ndo familia?
Kaka, embu ongea kitu. Mama, wewe unamfokea baba namna hiyo? Tena mbele yetu, yaani tumekaa huko tunasikia sauti yako tu. Mama, hii sio sawa.
Mama, unajua hadi sisi tunachoka siku zote kelele zenu. Maana kila siku vitu vidogo mnapiga kelele, vitu vidogo mnapiga kelele. Vitu vya kukaa na kuzungumza mkaelewana kama wazazi, na sisi watoto mpaka tuingilie sasa. Inakuwa sio nzuri, haileti picha nzuri kabisa kwa familia. Swala dogo kama hilo kwamba ameshasema kwamba si tuendelee kula, yeye atakuja kula baadaye. Kwa nini uendelee kupigizana naye kelele? Mwache, atakuja baadaye akijisikia hamu ya kula atakuja atakula, mambo mengine ataendelea, lakini sio kupigizana kelele kama hivi. Inakuwa sio picha nzuri. Hebu twendeni tukale bana, atakuja mwenyewe akijisikia kula.
Ah, mnachukulia poa eh? Mnachukulia poa? Endeleeni kuchukulia poa. Familia itaharibika hii.
Dad, usijali kuhusu hilo. Pia usiyafikirie sana maneno ya mama. Mama ana hasira.
Mwanangu T, ondoa shaka, nenda ukale mwanangu, sawa eh?
I'm waiting for you.
Don't worry my daughter. Kipenzi changu hicho.
Subiri, subiri. Halo,
Tukutane pale pale pa siku zote.
Sawa poa, nafika hapo sasa hivi. Sikilizeni sasa, ili hapa ili danga langu, yaani uwaga linafanyaga kweli, yaani alinaga mambo mengi, hasa hapa limeniita, yaani hapa uje nifanye haraka haraka niende, kwa sababu ili danga sije nikalipata.
Baridi kishavu wetu, si tupo hapa tumetinga.
Mboga, mbona sijakuzoea hiyo?
Ya, leo ziko sawa.
Ni kweli, hata mi naona wapo sawa, maana umeenda leo raundi moja tu.
Unajua Moana, usione watu wanaishi maisha mazuri, nyumba nzuri, wanatembelea magari mazuri, ukatamani yale maisha. Basi kwangu mimi haiko hivyo. Namaanisha kwamba mke wangu, yani mimi nikiwa nyumbani, yani nyumba yangu naiona inawaka moto, yani sawasawa ni yani nimejifukiza kwenye shimo lenye joto kali, nakosa hata hewa, nakosa japo hata pumzi ya kuvuta, japo kwamba niwe na amani. Ila nikiwa kama hivi nakuwa mtu mwenye amani sana. Ila kwangu nyumbani imekuwa tofauti kabisa. Ndio maana mara nyingi huwa napenda kuna dada poa, ila kwako umenifanya kiukweli nitokee kukupenda. Unaona hii pete? Hii pete ni kwamba ni ishara ya upendo ya mke na mume, yaani kwamba watu ambao wamekula kiapo. Ila hicho kiapo cha ndoa kuna mawili, uende ukafurahi ama uende ukateseke.
Sipendi kukuona katika hali hiyo. Niongee mara ngapi mama yangu? Mbona kila siku nakusihi na kukuomba kwamba achana na hivyo vitu, vina madhara kwenye afya yako. Vina madhara makubwa sana Mona Lisa. Jitahidi basi kuachana navyo. Eh? Alafu mbele yangu kweli Mona Lisa unanisumulia moshi wa sigara. Haitupaswi kwa, ila tuachane na hayo. Nimekumisi sana kama unavyojua, na leo sijaja mikono mitupu, nimekuja na zawadi. Nimekununulia gauni na naomba ulijaribu, nadhani litakupendeza sana.
Sema nini? Yaani hizi sio kidei mjini. Sema da, haina noma, tobamiki tena nitafanyaje? Baridi basi nisipilizie naenda kubadilika.
Kwangu mimi, kwangu imekuwa tofauti kabisa. Nilitarajia furaha kutoka kwa mke wangu kwa sababu nilikula kiapo kanisani, lakini basi sio furaha tena, kwangu imekuwa majonzi. Kosea vyote, lakini sio kuolewa wala kuoa. Hii pete hii tuliahidiana vitu vingi sana kupitia hii pete, na tulipoingia kwenye ndoa nikajua ndoa ni kitu rahisi sana. Ndoa ni simple kabisa. Nikiingia nitakuwa mtu mwenye furaha. Ah, basi sasa mimi sio mtu mwenye furaha. Mimi nimeingia kwenda kuchakaa, na nimeingia na nitatoka nimechakaa.
Pole sana. Nafikiri ndio changamoto za ndoa.
Asante Moana, kiukweli unanifanya na kuwa mtu mwenye furaha napokuwa na wewe, na enjoy sana, na ndio maana huwa nikitoka najua natoka na wewe nakuwa mtu ambaye nakuwa niko vizuri sana. Alafu pia kuna jambo au basi tu, kwa sababu haitakuwa na muhimu sana kwako.
Jambo gani hilo?
We niambie tu kama naweza nikakusaidia, nitakusaidia.
Hivi mimi ndo nataka uwe, yaani huyu ndo Monalisa wangu mimi. Unaonekana mwanamke mzuri sana ukiwa ndani ya vazi hilo, na sio mavazi ambayo umeyazoea, mavazi ya kihuni, mavazi ya kisela. Huyu ndo mwanamke wa Kiafrika, mwanamke wa Kitanzania, mwanamke wa ndoto zangu mimi. Monalisa, umependeza sana. Emtoa sasa haka kibegi. We ni mzuri sana. Zunguka tena nao. Wow. Tena.
Yaani haya sio mambo yangu. Mi unyama wangu ni hivi vipensi fulani hivi, wewe mwenyewe unaelewa. Sema baridi tu, no way out. Maisha ya kweli.
Nakuletea kile kinachokupasa wewe na sio hayo uliozoea. Alafu Monalisa, ukiwa unazungumza na mimi basi jitahidi kuongea kauli za kawaida, usiniongelee kauli ambazo za kihunihuni, ba mtu ba mkali. Sipendi kusikia hivyo. Mi ni mpenzi wako Monalisa. Badilika mama.
Baridi tu hapo wenyewe. Samahani bana.
Piacha limona. Secret.
Mbona hela nyingi hivyo na hakuna cha maana tulichofanya?
Nenda katumie, usijali. Mimi nimekupa kwa ajili yako. Sawa.
Asante, asante. Basi niwekee hapo, ukitaka kuondoka nitazichukua.
Tawasiliana. Hakikisha ukiondoka ufunge mlango, ufungue pale pale unapokaaga.
Sawa.
Unajua mimi na malengo makubwa sana na wewe. Hata kesho na kesho kutwa naenda kukutambulisha kwa wazazi wangu, wazazi wa fly, waone wamepata mkwe bora na mkwe mwema kwa kijana wao. Sawa mpenzi wangu. I love you Monalisa. I love you so much.
Monalisa, Naona leo mapigo mapya yani, au sio?
Wewe acha tu mwanangu. Sema nini? Ngoja nikaichange hii vazi. Maana naona linanipa kiwingu tu hapa yenyewe.
Mbona nakuwa kama mjinga mpaka naruhusu Chachiboy anizidi kete? Hapana, siwezi kuruhusu.
Dad. Dad, karibu.
Asante mwanangu, vipi?
Nilikumisi japo umeniuzi. Ulisema unakuja kula, nimekusubiri sana hata hujaja. Kibaya zaidi ukanitoroka bila hata kuniaga, hata sijapenda. Siku nyingine usifanye hivyo.
Samahani sana mwanangu, kwa sababu nimeondoka tu ghafla bila taarifa, kwa sababu nimepigiwa simu tu emergency, na maana nimekurupuka tu kwa haraka haraka. Kwa naomba nisamehe mwanangu, sawa eh? Kwa sasa nimerudi babako.
Shogangu Mona Lisa, yaani leo nipo lele lele. Nimeenda kwenye ile baba langu la siku zote, lakini sasa hata halijajishughulisha sana, eti limefanya tu kidogo limechoka. Lakini sasa kwenye mambo ya sasamba katoa mtonyo mama. Kama unavyonijua mimi, ndio maana nawaambiaga mambo ya vijana sio mambo yangu. Vijana nawachia nyie, mi mambo ya mibaba upo. Kwa nini niandikie sana na masi wakati wino upo?
Oe Kishundu, mbona umeganda? Ganduka basi.
Si nimebeba pete ya watu ya ndoa.
Lakini sasa pale ulipoondoka tu huku nyuma umetuachia varangati, na unamjua mama, lakini hey, ameongea huyo balaa, na huko anakusubiri hapa. Akisikia sauti yako tu najua atakuja.
Halo?
Nimesahau nimeondoka na pete yako ya ndoa.
Nakuja hapo sasa hivi, sasa hivi nakuja.
Basi tukutane pale majumba sita. Ndo natoka sasa hivi. Haya poa. Rafiki yangu Mona Lisa, naomba basi unisindikize tumpelekee baba watu pete yake.
Sema mwanangu unafeli sana wewe. Sema baridi tu, sasa nitafanyaje ndio ushakuwa mwana. Una vipi tujichenge so? Ah, onte moja unazingua, sema tu baridi.
Umemwona babako ambaye anamtetea? Na kuuliza, umemuona huyo babako ambaye mnamtetea? Maana mimi nikiongea mbaya, kila ninachokifanya mimi naonekana muongeaji, lakini wewe mwenyewe umejionea kwa macho juu ya kwamba mmejitahidi kuonyesha mapenzi yote kwa baba yenu, amewacha mezani na kwenda kufanya shughuli zake ambazo sisi hatuzijui, na bado ameenda amerudi na ameondoka tena. Sasa sijui kati yenu nyie na shughuli alizoenda kuzifanya ni kipi cha msingi na ni kipi cha umuhimu na ni kipi ambacho kipo ndani ya moyo wake. Sasa si ameondoka na akarudi na akaondoka, hapa asirudi. Yaani hapa asitie miguu yake, na ikiwezekana mpe salamu, mwambie mama amesema usikanyage, hata jasho lake sitaki kulisikia.
Tatizo lako mama, wewe hata sio muelewa, lakini baba amepata dharura. Kwani siku zote anakuwa hivi eh?
Ah. Anayofanya mnaona ni sawa eh? Unaona sawa si ndio? Kuwa uyaone. Si mnaendelea kumtetea? Endeleeni kumtetea. Ipo siku yenu.
Nakuja, nisubiri hapo hapo.
Majumba sita.
Sasa hivi nishafika hapo, sawa? Ah.